Wameajiriwa na vyombo vya habari. Wengine wanafanya kazi za kujitolea, wanatafuta habari, wanaziandika, wanazituma, wahariri wakiridhika nazo kwamba hii ni habari inaweza kuingia kwenye vyombo vya habari, televisheni, gazeti, ndipo anapata ujira wake kwa kazi aliyoifanya. Sasa wakati mwingine kutafuta habari ni gharama. Utasafiri, utakula, utapata usumbufu kule ulikotarajia. Unaambia bwana, nina dharura sasa hivi nakwenda sehemu fulani, au unafika muhusika hayupo, tayari umeshasafiri, umefika, umegharimika. Kwa hiyo lazima tujue kwamba jamii ambayo inatuzunguka haijui maisha halisi ya mwandishi wa habari. Na nyie mnavyojua kujiweka vizuri, basi watu wanajua uandishi wa habari ndio mahali pa kukimbilia. Kumbe wewe mwenyewe unateketea, hujui, wenzako hawajui, alafu wewe usemi. Kwa hiyo wakati mwingine ni changamoto. Sasa mimi ninao ushauri kwenye mambo mawili. Hili la miradi ni lazima tuwe focused. Tunataka kufanya nini ambayo itawezesha press club yetu iweze kusonga mbele. Lazima tuwe na miradi ambayo inaweza kweli kutuingizia kipato kinachoweza kuendesha press club yetu. Na ukishazungumzia miradi lazima ukae kibiashara. Hutaepuka kwenda kutafuta ushauri kwa mzee Mwilamba. Hutaepuka kutafuta ushauri kwa mtaalamu aliyesomea biashara. Hata mimi ninaweza kukushauri kwa sababu pia nimesomea biashara. Wewe umesema tu stationery. Je, hiyo ni biashara inayolipa? Ni lazima katika kuchagua biashara kwanza ufanye utafiti. Ukishaichagua unaenda kuifanya wapi? Location kwa biashara yoyote ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo yako mambo ambayo tukikaa katika mazingira ya kawaida ya kushauriana tunaweza tukasema ni mradi gani ambao utakuwa mzuri, endelevu, unaweza kusapoti press club yetu ikasonga mbele.